Snipu, kwa sisi tunajua swala.
Meneja Dingano, wewe Moshi pia si fresh.
Nani?
Moshi.
Mimi siwezi kuvuta meshi. Mimi ni Muislamu. Mimi swala tano.
Kwani Harmonize sio Muislamu?
Sigara navuta lakini sio hiyo kitu. Kwa sababu sigara si moja starehe tu. Kwa hata kama nikikwambia ninavuta bangi kwa mfano, wewe itakusaidia nini? Au itanipunguzia nini? Hayo ni moja ya maisha yangu niliyochagua. Nikwambia ninapenda mapenzi, wewe itakusaidia nini? Au fans itamsaidia nini?
Mara nyingine tena ndani ya Planta Media, the Super Brand Online TV ndani ya Bongo Tanzania. Mbele ya kamera tumepata nafasi ya kumtembelea tena, si mwingine ni Meneja Dingano wa Konde Gang. Unajua nini ambacho kimetuleta leo kwa Meneja Dingano wa Konde Gang? Basi uelewe si mwingine ni Anjella, story ambayo imekuwa inasemekana sana kwamba Anjella hana sehemu ya kulala. Anjella sasa hivi anapitia matatizo magumu sana baada ya kuondolewa ndani ya Konde Gang. Nimeamua nimtafute Meneja Dingano kupiga naye story kuhusiana na swala zima ambavyo yanazungumzwa, kwa sababu huyo alikuwa ni msanii wao ndani ya Konde Gang. Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea ama kuna dhuluma zozote ambazo zinasemekana ambazo Anjella amefanyiwa? Meneja Dingano Konde, bro, inakuwaje?
Bana poa sana.
Kama kawaida.
Kama kawaida niambie.
Ni muda mwingine tena tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe ndugu yangu. Mambo yamekuwa mengi sana yanayozungumzwa. Nimeamua nije kwako kwa sababu kunasemekana kuna dhuluma ambazo msanii ambaye mlikuwa mkimshikilia amefanyiwa dhuluma, na mpaka sasa hivi inaelezwa kwamba anaishi maisha magumu sana, tofauti na watu wengi walivyotegemea.
Dhuluma gani hiyo? Maana dhuluma ziko nyingi. Kuna kumdhulumu mtu nguvu, kuna kumdhulumu mtu mali yake, kuna kumdhulumu mtu iba yake, kuna kumdhulumu mtu vitu kibao. Labda wewe unahitaji ni dhuluma gani?
Dhuluma ya kazi ambazo alikuwa anafanya, kuna malipo ambayo bado hajapewa na kampuni.
Hapana, mimi sidhani kama ina ukweli ndani yake. Kila kitu tumeshamalizana naye. Sasa dhuluma gani tena? Kila kitu tumeshamalizana naye. Ndio maana kila kitu kipo kimya sasa hivi. Wewe umeshamuona chao wote wanaongea? Huyo Mwijaku Baba Levo pamoja na huyo nani sijui Chibaba wanaongea kitu chochote sasa hivi. Kila kitu tumemalizana naye. Kwa hiyo mambo mengine ni ya wao na Anjella wao. Sisi kwetu haina mashiko ya vitu kama hivyo.
Kuna simu ambayo ilipigwa jana na kituo fulani cha radio. Lakini kwenye kumuuliza kwao maswali ilikuwa wanataka wajue sasa hivi maisha anayoishi. Lakini Anjella alionekana kukwepa kwepa, lakini inaelezwa na post ambayo tumeiona inasemekana Anjella sasa hivi hana hata sehemu ya kulala.
Ukiniambia Anjella hana sehemu ya kulala nakataa. Kwa sababu si Anjella tumemchukua kwa wazazi wake na kwa wazazi wake. Na wazazi wake wana sehemu ya kujificha. Sasa ukiniambia Anjella ana sehemu ya kulala mimi nashindwa kukuelewa. Na hata hiyo simu iliyopigwa jana ni simu za uchonganishi. Ndio maana nimekuambia hivi, upande wa pili hawana issue. Sawa? Hawana mipango. Dili hamna. Nielewa sijui? Narudia tena, upande wa pili mipango hamna. Hivi wewe Baba Levo hiyo kukaa akaanza kuongea vitu vya kijinga. Au akaanza kutweet vitu vya kijinga Instagram. Yes, alisema yuko Dubai. Na alisema atakaa kimya vitu vimuhusu. Amerudi hapa mjini ameona mji umefanyaje? Umechafuka. Si ndio bana? Ataharibu vipi hali ya hewa? Ndio kama vile upande wa pili wamempigia simu Anjella. Na simu ya Anjella ya jana, Anjella ni mdogo wangu, sawa? Lakini kwa alichokifanya jana, mimi siwezi kummind. Sawa bana? Simu iliyopigwa jana Anjella hajaongea kitu chochote. Umenisoma? Simu iliyopigwa jana Anjella hajaongea chochote. Kaongea niko sehemu mbaya, sio sehemu mzuri ya kuanza kuzungumza na nyie. Sawa bana? Na alikuwa kwao. Umenisoma? Na mama yake kamwambia usizungumze kitu chochote. Au ni waandishi wasije wakaanza kukuchafua kama walivyokuchafua mara ya kwanza. Nao watu sitaki kuwasikia kabisa, ambao sasa hivi wanakupigia simu, sitaki kumsikia Mwijaku, sitaki kumsikia Baba Levo. Hao ndio ambao wamekuharibia maisha yako Konde Gang. Hao ndio ambao wamekuharibia kazi yako Konde Gang. Usiongee nao. Uzuri wake mwajibu, mimi siwezi kuongea, nitawatafuta siku nyingine na niko sehemu mbaya. Sasa Anjella kaongea niko sehemu mbaya, siwezi kuzungumza kitu chochote. Sawa bana? Baba Levo na ujinga wake anakaaje kwenye nini kwenye mtandao anaanza kuzungumza sijui kwa tunamvutisha bange, sijui Harmonize sijui alimweka mimba. Hivi nakuja clean. Ndio maana nakwambia upande wa pili mipango hawana. Wamekuja hapa na mambo ya Chidi. Sawa bana? Wamekuja na mambo ya Anjella. Sawa bana? Wamekuja na mambo ya Sara. Si ndio bana? Wamekuja pamoja na mambo ya Anjella. Kwa nini wao ya kwao hawaongei? Si ndio bana? Kwa nini hawazungumzii maisha yao? Si ndio? Kwa nini hawamzungumzii Mwambino? Si ndio msanii wao mkubwa? Watakuwa wamzungumzie Mwambino aende mjini vizuri. Wanamtakia amuongelee Mwambino ili aweze nini kutrend tena. Au sio bana? Lakini mara mwisho umeonaje hapa?
Mwambino baada ya kuwekwa kwenye tuzo akaenda kumweka Zuchu, alijua mimi naenda kupata aibu tena hapa. Akamweka Zuchu. Sijui umeelewa? Wakati yeye ndiye atakuwa yupo pale. Lakini kamweka Zuchu. Ili mradi tu akaibike Zuchu, sio yeye tena. Kwa sababu yeye alishaibika Marekani. Hakutaka kuaibika tena. Sijui umeelewa? Sasa hayo sio maisha. Maisha ya kumzungumzia mtu mambo yake binafsi kila siku, mambo ya kuzungumzia maisha yake ya familia kila siku, hatuwezi kufika mbali. Na ndio maana Harmonize anatoboa. Anapasua hanga. Ndio maana unakuta Harmonize na mashabiki wengi sana ambao wanamfagilia.
Kwani menejading'ano tu nani hapa? Mmemalizana vipi na Anjella sasa kwenye mikakati yake ya kikazi? Tuseme yani kazi, malipo labda ya kazi zake. So tunajua kuna platform mpaka sasa hivi zitakuwa bado zina hela zinaingia sababu ya nyimbo ambazo alishawahi kufanya, kazi ambazo alishawahi kufanya. Malipo Anjella amemalizana naye vipi?
Ndio maana yuko kwao. Maana yake tumeshamalizana naye kwenye kila kitu. Kwa hiyo mambo mengine ni ya ndani. Usitaki kujua mambo ya ndani, uko hapa faida akina Baba Levo na akina Mwijaku. Sawa? Nimeshakwambia hivi, tumeshamalizana naye kiustaarabu kabisa. Ndio maana mwenyewe yuko kimya. Mwenyewe sijui kuna mwandishi wote anaongea. Ila zaidi zaidi upande wa pili wanampigia tena simu. Wanataka wapate maneno ili waweze kumharibia nani? Harmonize. Si ndio bana? Waendelee kumharibia mtoto wa watu maisha yake. Kwa sababu hata kama Harmonize alikuwa anafikiria kidogo kumsamehe au kuna namna moja au nyingine, unamsamehe vipi hadi siku hadi siku waandishi wa habari wanaendelea kumchafua mtoto wa watu. Si ndio bana? Mtoto wa watu yuko kwao, wanampigia simu yuko kwao. Waandishi wengine wanaenda hadi kwao. Mnaenda kufanya nini? Mpumzisheni basi. Nyinyi si ndio mmedai kabisa kwamba Harmonize hazalishi? Si ndio wao upande wa pili? Wao si ndio wamesema Harmonize sijui hana kizazi? Wao si ndio wamesema Harmonize sijui hana hela? Wao si ndio wamesema Harmonize anashindwa kumsimamia Anjella? Sasa wanataka nini sasa hivi? Sawa, sisi tumekubaliana Harmonize hazalishi, tumekubaliana hatuna hela, tumekubaliana kila kitu. Si ndio? Sasa haya mambo ya Harmonize kumweka mimba Anjella anakujaje? Mambo ya Paula kumtoa mimba Anjella anakujaje? Hii yote ni kumchafua Harmonize na brand yake. Hawezi kuichafua brand kwa staili zaidi zaidi unaipeleka juu. Sawa? Kwa hiyo mimi ninachowaonya machawa, si ndio bana? Waendelee kuzungumza hivyo hivyo, si ndio bana? Sisi ndio wanatupiga teke kutupeleka mbele. Umeelewa? Kwa hiyo habari za Anjella tumeshamalizana naye long time ago. Na sipendi kurudia tena habari za Anjella. Tunawaachia machawa upande wa pili waendelee kumuongelea huyo Anjella. Anjella tumeshamalizana naye katika mazingira yote. Yesu amevunja mkataba. Umati umemdai. Si amevunja mkataba? Ukivunja mkataba maana yake sabidi ulipe mamilioni ya pesa. Hatujamdai, hatujamlipisha pesa. Kwa hiyo kama ana sehemu ya kulala, hana sehemu ya kulala, ana njaa, hana njaa, sisi haituhusu. Sisi tunachokijua tumesimama kwa upande wetu mpaka muda ulipofika, wamalizie tulipoishia, full stop. Sasa wakianza kuongea sijui bange, sijui tulimtisha bange, sijui tumemweka mimba, sijui tumemfanya nini, si kwa tunapenda. Nyinyi tuzungumzieni tu.
Story ya bangi imekuwa inazungumzwa sana kama Anjella alikuwa anavutishwa bangi na Konde Gang. Watu wanaamini kama wapo ambao wanaamini kwamba Konde Gang wote moshi ni kawaida. Kwa sababu hata kwenye comment wapo ambao wana comment huyo menejading'ano ambao anaonekana naye pia kama anapiga sana vyombo. Harmonize moshi sana. Sio wasanii wa Konde Gang moshi sana. Kwa hiyo inasemekana kama Anjella naye pia alikuwa anapigishwa moshi.
Anjella kupigishwa moshi, Anjella kuvuta sigara, na hatuwezi kumvutisha sigara mtoto wa kike, sawa bana? Kwanza ni kinyume cha sheria, na kumvutisha mihadarati mtoto wa kike ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo Harmonize anachokifanya anajua. Starehe kwake yeye hawezi kumforce mtu afanye. Sawa? Yaani sasa na alivyomwomba samani Paula nani Kajala arudiane naye, maana yake yaani na mimi niende, yaani na mimi nianze kuomba samani kwa mtu wangu nirudiane naye, si ndio? Hayo ni maisha yake binafsi. Sawa? Ndio maana nimekuambia hivi, sawa bana? Yule Baba Levo na wale upande wa pili hawana sasa hivi mishe. Hawana mbwembwe. Sawa bana? Wanashindwa kupata viewers, wanashindwa kupata contact tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Hawana mipango.
Lakini kwa wasanii wengine wa kiume na manager Moshi Fresh.
Hawaamshi. Hamna msanii yoyote anayekula moshi kwanza pale.
Harmonize.
Harmonize nimekuambia ni style yake ambayo ameichagua yeye kama yeye, na ndio maana nimekuambia ule moshi ndio ambao unawafanya kipalandezi waamke walikoamka. Kama wao wanaweza na wao wavute hayo moshi, kwani wao wanavuta moshi, wana snipu, kwa sisi tunajua swala.
menejading'ano wewe Moshi pia si fresh.
Nani?
Moshi.
Mimi siwezi kuvuta moshi. Mimi ni Muislamu. Mimi swala tano.
Kwani Harmonize sio Muislamu?
Sigara navuta, lakini sio hiyo kitu. Kwa sababu sigara si moja starehe tu. Kwa hata kama nikikwambia ninavuta bangi kwa mfano, wewe itakusaidia nini? Au itanipunguzia nini? Au ni moja ya maisha yangu niliochagua. Nikwambia ninapenda mapenzi, wewe itakusaidia nini? Au Fancy itamsaidia nini? Fancy anasikiza madini ya Konde Dingani. Au sio bana? Fancy anasikiza madini ya menejading'ano. Anasikiza maneno ya menejading'ano. Wanasikiza maneno ya kuwakalisha machao upande wa pili. Kwa hiyo ninywe pombe, nivute sigara, nivute bange, nile skanka, nile siga, niwe na mademu. Mafansi hawahusu.
Wao wanapenda tu kumwona meneja nini, meneja Ding'ano anaongea kitu gani, anaongelea kitu gani, anawaambia nini upande wa pili, waache nini upande wa pili, wajifunze nini upande wa pili, wafanye kazi. Na kama wameshindwa mziki, waje tu pale Konde Village. Harmonize yuko tayari kuwafundisha mziki, kwa sababu Harmonize ndio mwandishi mzuri Tanzania.